Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tukifungwa hapo kwa Mkapa ndio hatuna chetu tena. Ndio hilo shehe.
Mkifungwa hamna chenu tena. Kwa namna sasa mlivyoanza ligi ya mabingwa barani Afrika, mmeanza vibaya, mmepoteza mechi takriban moja nyumbani, mkaenda kupoteza mechi ya pili ugenini dhidi ya Waarabu wale kutokea kule Algeria. Pengine hii mechi ya tatu mmetoa sare, hii mechi ya nne sasa mmeanza vibaya. Unaiona timu yako ikifikia malengo kwamba ni robo finali kama ilivyokuwa mwaka jana mlitolewa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa namna kundi ambalo unalitazama pale, namna lilivyo, nafasi ya kupenya ipo?
Bana, nafasi ya kupenya ipo. Mechi ya kesho inatuonyesha njia ya kwenda robo finali. Tukishafunga Mazembe tunajua nani wale Al Hilal watakuwa shafuzu kule. Sisi hapa tunawafuata Al Hilal. Tutaongea nao, tunacheza nao, tutawafunga, tutakuwa na pointi 7.
Yaani kwamba mechi ya Al Hilal itakuwa ni kimaongezi zaidi, si ya kiwanjani.
Itakuwa kimaongezi zaidi mnaona mimi. Kwa sababu shafuzu tayari, sisi kuna nini tena?
Yani Ibenge akikaza sasa.
Ibenge mwenetu. Ibenge mwenetu.
Kwamba Ibenge hawezi akakaza.
Lazima tubebe. Lazima tubebe. Atakuwa na pointi 12, sisi tutakuwa na pointi ngapi? Pointi 4. Tunaongea naye kwa tunamfunga, tunakuwa na pointi 7 katika kundi letu si hapa.
Nakuja kumaliza nyumbani.
Tunakuja kumaliza nyumbani na Mwarabu hapa. Mwarabu anatoka vipi hapa kwa Mkapa?
Siaja.
MCA anatoka vipi hapa nyumbani yani? Ndio bwana. Sisi tunashinda mechi hiyo ya Mwarabu na ya TP Mazembe tunashinda, tunaenda robo finali.
Kwa mnavuka mkiwa na alama 10 kama kweli mtashinda mechi zote.
Kikubwa ni kuomba Mungu. Tupambane, timu yangu ipambane vizuri, nini vizuri, tupate ushindi yani. Ndio hicho.
Gusa achia twende kwao imegeuka na kuwa gusa achia twende kwa Mkapa. Said Ramovic.
Yeah.
Mechi za ligi kuu soka Tanzania bara amekupa ushawishi gani kwamba unasema kwamba mechi ya TP Mazembe huenda mkamnyoa? Ramovic, tumzungumzie kocha wako wananchi Young Africans, mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Cheza mechi 5 goli 18.
Kwanza kumzungumzia kocha huyo hapo huyo. Wa kwanza kumkataa ni mimi, lakini naona kama narudia maneno yangu sasa. Naona bwana. Ule kocha bwana amekuja tumemkataa, lakini tumekuja kumkubali sasa. Kwa sababu alivyokuja tu alisema wachezaji fitness hawana. Tukaona sisi mbona labda na kupona shinda nani huyo Gamondi, mbona kupona shinda? Kumbe sisi hatukuwa tulewi ufundi zaidi ya kocha. Lakini tumekuja kumuelewa. Kweli timu tunaona sasa hivi na speed, wanacheza kwa kupambana, wanafunga magoli mengi kama ulivyoona mechi ngapi hizo nini.
Sasa hapo unatakiwa umuombe msamaha bwana Ramovic kwamba kweli wewe umeanza kumkataa sasa unamkubali.
Bana, kwanza kocha wangu inabidi nikuombe msamaha. Kocha wa Yanga wewe, inabidi nikuombe msamaha. Tumeona matunda yako yanaanza kuleta uzuri sasa hivi yani. Ni kocha mmoja ambaye sijui nimzungumzie vipi.
Muombe msamaha vizuri bwana Ramovic bwana.
Bwana Ramovic, nakuomba msamaha bwana. Mimi shabiki wa Yanga.
Utakiwa ongea hata mara tatu.
Nakuomba msamaha kocha wangu. Tumeona matunda yako. Kwanza ni kocha mwenye mzuka, anaposhinda anashangilia na mashabiki. Unaona unamuona jamaa, Samboy fulani hivi yani. Unaweza ukamchukulia poa poa, lakini ile ni mtu mmoja da ipo fiti sana.
Ramovic.
Ramovic yani. Mimi kwa namuita Ramadhani hapa. Naona bwana Ramadhani Makame, lakini kumbe Ramovic kweli.
Ramovic ulikuwa unamuita nani?
Naona bwana. Nikupona kusema mjamna Mjerumani ambaye aitwa Lama, aitwa Ramovic. Upo namuita Lama Makame hapa, kupona siku moja kupona namuita. Hamna, lakini na
Lakini unaona anaifikisha kwamba huenda akafikisha timu yako katika nchi ya ahadi kwa mwenendo huu.
tena kaleta lile pila, tena kaleta lile pila ambayo tunataka sisi yani. Unajua Yanga ya zamani ikopo hivi. Piga twende kule, twende kule kamba. Ndio Yanga hii ameleta yeye sasa. Na hapa nakwambia mfumo huu ni 50% haijafika 100.
Kipindi kile ilikuwa inaitwa kampa kampa tena.
Kampa kampa tena, lakini napigwa kule napigwa kule kamba. Ndio mfumo huu tunao.
Sasa na yeye kaja na gusa achia twende kwao.
Hii ndio style ya Yanga sana anavyocheza miaka yote. Makocha wengine walivyokuja
Yaani kwamba Ramovic kaja kuirudisha style ya Young Africans.
ile ile ya Young Africans. Sasa hawa si unaona washaanza kula tano tano hawa. Walioko mbele yetu sasa, wanaofuatia mbele yetu wakae vizuri yani.
Huenda kuna mtu akala 10.
Blaza sio 10 yani, da mimi siseme vipi yani. Hata 12 dozen mtu anaweza kala.
Bana sawa, umevaa kanzu, umevaa na kiblakashe, Young Africans kesho yupo dimbani. Inahitaji dua na sala na maombi. Kumwombea timu yako wananchi Young Africans kesho kuibuka na ushindi. Hakika ni kumkabidhi Mungu. Hapo ni ustazi bwana. Pengine ni kuwapigia sasa maombi, nikupe fursa hii kuombea, kupigia ile dua wananchi Young Africans kesho kuweza kushinda.
Kikubwa sisi dua tushaipigia Yanga toka wiki inaanza yani. Sisi tunaiombea Yanga ishinde.
Pengine dua ya mwisho sasa, wewe kama wewe sasa ustazi.
Dua ya mwisho sisi ni kumshukuru Mungu, kesho tushinde mechi hii tukae vizuri.
Sasa tunahitaji sasa ile dua yenyewe ile dua ya msikitini ile. Ya kuwa
Sasa dua ya msikitini kwenye michezo hapo itakuwa sherehe kwa ustazi wangu atakuwa nini, ataona mpaka kwenye michezo unasomea nini? Sio shaambiwa mpira haramu, lakini sisi tunapenda tu vipi hivyo hivyo vipi. Sasa kishasoma dua hapa mashehe wangu ataona mimi sie bwana. Wewe utampoteshia bwana kwa mashehe wangu bwana.
Napiga ile ya kimya kimya basi ile kwamba
Dua ni muhimu bwana. Bwana. Dua muhimu, nimeshapiga dua zangu kila kitu. Kikubwa ni neema kesho tuombe. Tuamke salama, Mwenyezi Mungu atuamshe wazima, twende tukaangalie mechi.
Mazembe kwa namna ambavyo unamtazama, kuna utofauti gani kati ya Mazembe na kikosi chako cha wananchi Young Africans? Umeitazama mechi ya kwanza hiyo au ni Mazembe watu waliongea mengi kwamba na Mazembe ni ungaunga.
Mazembe sio unga unga. Ukitaja timu bora Afrika, Mazembe ipo. Ishachukua ile kombe na wacheza nao sisi, ile klabu bingwa inayocheza. Ishachukua mara 5 mfululizo na hisi kitu kama hicho. Au vipi bwana? Sio timu ya kudharau. Kikubwa tupambane tupate pointi 3.
Wamekataa gari lakini mliowapa waliposhuka airport pale.
Blaza,
Kwamba wamekataa mambo ya nje ya uwanja.
mechi za Kiafrika zina mambo mengi. Tunaona hata Al Ahly wanakuja na mapipa yao hapa ya maji nini vyakula, au sio bana? Wao kukataa nini? Kukataa gari kupanda.
Kwamba Young Africans huenda mkawafanyia mauzauza.
Hiyo shauri. Hiyo shauri yao. Sisi kikubwa kama sio tumekataa gari tumepelekea gari. Sheria ya CAF na kukwambia mwenyeji lazima umpelekee mgeni gari, au sio bana? Sasa wao wamekataa gari. Sisi kikubwa ni kwenye pinchi tupate pointi 3. Sisi
Katumbi kaeka milioni 400 kwa kila goli.
Hela ichezi uwanjani shekhe.
Ni morali kiasi gani kwamba Mazembe hiyo anaitaka
Hela ichezi uwanjani blaza. Hela ichezi uwanjani. Sisi tunaangalia performance ya timu itakavyocheza uwanjani. Kwenye pinchi pale tuangalie.
Kwamba uliongea mwanzo kauli kwamba unawaambia wananchi mashabiki zako wananchi Young Africans, kesho mkipoteza muangalie sasa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu bingwa ni Krishna.
Tukipoteza kule tunarudi sasa kutetea kombe letu sasa.
Kwamba mkipoteza mechi ya kesho
Mbona tunamsikia Baraka Mpenja Yanga inapoingia uwanjani, wananchi wanaingia, mabingwa watetezi wa kombe hili la ABC wanaingia. Kuna timu gani tena inatajwa hapa? Ni bingwa mtetezi wa kombe hili au vipi bwana? Tunarudi sasa kutetea vikombe vyetu FA na ligi.
Mkipoteza mechi ya kesho dhidi ya Mazembe mnarudi nyumbani.
Tunarudi nyumba. Tumalizia vibakia mechi zingine za nini? Mechi mbili tunamalizia.
Kuwakilisha.
Kuwakilisha tunamalizia. Tunarudi sasa kurudisha kombe letu sasa. Maana si heshima yetu ni kombe letu turudishe.
Mnyama ipo juu kileleni ligi kuu soka Tanzania bara, huenda msimshushe hadi Machi. Ligi imesimama hivi sasa, mnyama anaendelea kutamba,
Mnyama anatamba. Mnyama anatamba nini blaza? Kwa pointi 1.
yupo juu kileleni kwa pointi 1.
Mimi mwaka jana kupaka sasa hivi na pointi 8 yani pointi 5 naongoza. Yaani paka anaye kufuata chini mwenyewe anasema nitampata vipi huyu? Naona bwana, yani akuponya na henya, nitampata vipi Yanga Afrika kwa pointi 5 kaniongoza. Sasa pointi 1 shehe, sinazichukua kwake huyo.
Unachukua kwa nani pointi hizo?
Mnyama ndo sasa shehe.
Kwani Simba ndo anaenda kukupa matatu nyingine?
Simba ndo naenda kumtoa pale juu mimi mwenyewe. Bwana wengine wamemshindwa, au sio bwana? Naenda kumtoa mwenyewe pale juu na kama mimi mwenyewe. Yeah.
Wakumtoa juu kileleni Young Africans ni wakumtoa juu kileleni Simba ni Young Africans.
Hamna mwingine. Hamna mwingine. Mimi ndio kumshusha pale. Tena nakula goli za kutosha yani. Si unaona Zaka kashaanza kula 5-5.
Mpanzu yupo lakini Simba.
Mpanzu blaza namfanisha na Nkane Dennis blaza.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu kama Dennis Nkane blaza.
Kwa nini kama Dennis Nkane?
Uchezaji wake si mimi sijaona, naona sifa nyingi sana lakini hana lolote anachofanya.
Mpanzu ana lolote?
Blaza mimi sijaona.
Kama Mpanzu hawezi kuwafikisha Simba nchi hadi.
Yaani wale Simba ipo hivi blaza. Yaani kwanza Mpanzu akimzisha benchi akamzisha Lala Chasambi. Bila Lala Chasambi anajua sana kuliko ile Mpanzu.
Kwamba Chasambi ni bora kuliko Mpanzu.
Kabisa kabisa kwa mwana wangu mimi yani. Chasambi anajua sana kuliko ile Mpanzu. Yule ni sifa nyingi tu amesajiliwa akaja akakaa hapa, akakaa hoteli nzuri, kafanya nini, gharama kibao lakini hana lolote. Amini ninavyokuambia blaza.
Sawa, watani nao na mechi marudiano kule Tunisia. Taswira yako unaona Simba kwa namna kundi lilivyo, huenda Simba akatoboa Bravos na Constantine pale.
Nakwambia unaota blaza. Yaani hawa hawawezi kushinda Simba.
Kwamba kundi la Simba nani anapita sasa?
Kundi la Simba wanapita leo tangulia wale nani wale wa Angola wale Bravos, unaona mpira wanaocheza?
Bravos.
Hivi umeangalia vizuri kipindi cha pili anacheza na Simba mpira.
Kwa Simba akienda kule Angola atoki.
Anacheza tatu anarudi hapa anatulia. Tunakimbiza naye hapa.
Kwa kundi la Simba anapita Bravos na nani?
Kundi la Simba na vita Bravo na nani na Constantine.
Na Constantine. Simba na Safsin.
Hao wanamwagika chini, wanakuja kunini kwa nini hiyo?
Kundi la Young Africans
Kundi Yanga shehe wa pili.
Yanga anafuzu.
Yanga anafuzu Yanga wa pili.
Na nani mwingine?
Yanga zina na Mwarabu nani yule Mwarabu mweusi yule Al Hilali ndio tunafuzu naye.
Al Hilal. Kwa Young Africans anafuzu, Simba anarudi nyumbani.
Hiyo mimi ndio mwana wangu nimeona mimi.
Bwana sawa, tumezungumza mengi sana ya kimichezo hapa na ndugu yangu mshabiki wa wananchi Young Africans kuelekea katika michezo yao wa kesho ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Club Banga Mazembe. Mna historia nzuri sana ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mlimfunga mabao 3-1. Huenda ikamipa nguvu na morali kwenye mchezo wa kesho kwamba tunamnyoa Mazembe kwa matokeo ya nyuma.
Mazembe tunamnyoa vizuri sana. Mimi naombea Mungu tu washajongo waamke vizuri, wawe na hali nzuri, afya mzuri, tuingie pale kwenye pinchi. Naona si mashabiki wa Yanga Hawapigii kelele kwenda uwanjani.
Utakuwa mmoja wewe pia kwenda uwanjani?
Mimi kama kawaida yangu, kama mapema tu shehe.
Na tiketi ushakata?
Sasa mimi nitakosa vipi kwenda? Mimi ndo mpongi Yanga basi.
Lile jukwaa lile ama ni lile jukwaa la German Machine ambalo wanashangilia.
Ndio tutoka pale karibu tushangilie naye kocha yetu. Yaani yeye anaposhia timu inapofunga lazima utamwona anakuja na kikoti chake kile. Ana mashabiki. Hujamwona Sauzi kule shehe na timu yake?
Bado hajaanza kufanya huko na Young Africans.
Utamwona sasa anaanza kesho. Utamwona ataanza kesho.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Samahani kidogo. Blaza yangu alisema hapa mashabiki wa Yanga hawaendi uwanjani. Kakosea sana.
Kama mnawanyong'onyeza nyinyi mnaonekana kwenye supu tu.
Mashabiki wa Yanga hawapigii debe. Hakuna. Yaani hawa kumbuka Simba akina nani, akina Saido Ntibazonkiza.
Tibazonkeza.
Kwenye ligi tu hapo unaona uwanjani. Ulikuwa unaona uwanjani?
Timu ilikuwa inafanya vibaya.
Timu ilikuwa inafanya vibaya? Blaza hapa kaongea, mchungaji kaongea Yanga akifanya vibaya haendi uwanjani. Hawa kwenye ligi tu wamefanya vibaya na washabiki wao hawaendi uwanjani mpaka anapigwa debe na msemaji wao.
Kwa
Hiyo kwenye ligi. Je, kwenye nani shirikisho?
kesho full house Benjamin Mkapa.
Si utashuhudia mwenyewe blaza. Mashabiki wa Yanga hapigwi debe.
Full house.
Full house utaona kesho kesho hapo.
Na mkishinda huenda kuna supu.
Supu kawaida yetu.
Supu kawaida.
Supu blaza, supu kuna sehemu imeanzia. Supu imeanzia kwenye goli 5.
Nani kapigwa tano leo?
Simba alivyofunga goli 5 ndio tumeanza supu pale. Na maana kila anayefu yeye umetufungulia wale.
Supu ndio ilianzia kwa Simba.
Supu imeanza kwa Simba. Yaani alivyopiga goli 5 ndio tukaanza pale kunywa supu. Si ndio bwana?
Bwana sawa, ndugu yangu tumezungumza mengi sana ya kimichezo ndugu yangu. Shukrani sana na kila la heri katika mchezo wenu wa kesho.
Baba kwanza mimi nashukuru kidogo sana. Mimi nawaambia ndugu zangu Simba, ule mzee watu Mangungu kidogo sasa hivi anu mwaka umeisha hata kumnanga hajamnanga. Da kweli kidogo sasa hivi amekuwa
Mangungu anaonekana na timu.
Mangungu kidogo sasa hivi amepata afya. Lakini timu ikifanya vibaya tu Mangungu. Ikifanya vibaya Mangungu. Sasa wenzetu vipi shehe?
Fadlu Davids yupo pale Simba, hamna kinachoharibika wanasema.
Bana, una mfumo wake unaoelewa na unaochezesha mfumo wa David Simon si nani? Unajua mfumo wake unaoelewa unaochezesha?
Fadlu Davids ana mfumo Simba.
Ana mfumo gani unaochezesha?
Mfumo wa Ramovic.
Si ndio gusa acha twende kwao shehe, unakuta magoli 5, 3, 4.
Kwa hiyo Fadlu Davids ana mfumo.
Sijaelewa mifumo wake. Yaani unaona anacheza cheza tu ele.
Pasi nyingi.
Pasi nyingi anacheza cheza tu haeleweki yani. Mechi tatu mbili hizi tumeona hapa mapenati manini. Yaani haieleweki timu.
Bana ndugu yangu, shukrani sana kwa timu yako.
Ai bana, asante sana.